Jamani, dalali alikuwa anang'ang'ania kwamba eti mama amemwambia atampa chochote kitu hapa mjini. Hivi mama ni mtu aina gani aje wageuke hawa watu wote? Sasa sikilizeni mama alivyompa makavu akiwa Bunda. Kijana, hem twende.
Na ukiangalia kwetu Tanzania, chama ambacho kweli kitafanya kazi na maslahi ya nchi yatapatikana ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Wengine bado, mkiwapa wengine au serikali au jimbo, wanakwenda kuwafuja, wanakwenda kuwapoteza, kwa sababu wakiingia kwanza ni kujifunza, kwanza ni kujifunza. Lakini utakapompa jimbo asiye Chama cha Mapinduzi, anakwenda kuongea na nani? Anakwenda kumuomba barabara nani? Anakwenda kumuomba maji nani? Kwa sababu mwenye serikali ni Chama cha Mapinduzi, yeye ni mpinzani. Ndugu zangu, msicheze na hiyo kitu kabisa kabisa, msicheze na hiyo kitu. Pelekeni kura kwa wateuliwa, wateuliwa hawa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa huyo ni mama. Mama amesema ukimpa kura mtu wa upinzani ataenda kumwomba barabara nani? Ndo vumbi itawaua Buzebazeba. Nawaambieni ukweli, mjichanganye. Mnamjua, akishachaguliwa tu miaka 4 anapotea, anakuja mwaka wa 5 anagawa futari, anagawa na mchele mchele, mkimchagua tena anaondoka. Lakini sasa hivi mmemnyoosha sana, kuna uwezekano na yeye ana kisasi moyoni, yaani akishinda atawakomesha. Mmemnyoosha, mikutano yake haina watu na nini. Sasa haya, kuna mtu amenikumbusha, nataka nijibu hoja mbili hapa. Dalali bana anapita kila kona, anasema eti soko la jioni la Mwanga, soko Marungu, alilijenga yeye. Sasa muulizeni, kama kweli wewe ulilijenga soko la jioni, mbona uendi kupita mle ndani kuomba kura? Somewa kweli kweli. Alafu anadanganya, anasema wakati soko la jioni linajengwa Baba Levo alikuwa amefungwa gerezani. Anasahau soko la jioni nimelijenga mwaka 2016, 2017. Na mimi kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, hasa hawa bodaboda na bajaji, nilifungwa jela mwaka 2019 mwezi wa 8 tarehe 1. Sasa yeye alilijenga 2018, 2019, wakati mimi nimelijenga soko 2016, 2017, na Mwenyezi Mungu amenijalia wakina mama mle ndani wananipenda, akipita wanamzomea. Mimi nashangaa Buzebazeba akipita hamumzomei. Nipate klipu mbili tatu za akizomewa Buzebazeba sehemu za Ujiji. Anawezaje kwenda soko la Ujiji pale hazomewi? Ajaja. Basi akija nipate kwa video ili nikaposti nimwambie Dr. Samia Suluhu Hassan dalali anazomewa Kigoma. Lakini kuna mtu mwingine akasema, Baba Levo anasema yeye ana familia na watoto, mbona kuna watoto wengine aliwakataa? Si ndio alisema hivyo? Sasa swali moja jepesi tu kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Sasa hivi mimi napata kariski kidogo. Mtu sijawahi kumuona, sijawahi kumkumbatia, wala sijawahi kumchumu. Amepataje huo ujauzito wa Baba Levo? Unisingizie nikubali.
Kwa sababu ameona Baba Levo anatuhela, ndio uje unisingizie unishindilie matoto. Kwa kweli watoto wangu wote nimewakusanya, ninao na ninawalea. Mwenyezi Mungu ananisaidia, napata riziki kubwa. Na naomba sasa nianze kuwatambulisha madiwani ambao nategemea wataenda kunisaidia kazi katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Na wananijua. Yaani hawa tutagombana sana. Nyie nileteeni yoyote, hata kama kuna muona kuna sehemu labda ni mtu wa hovyo, niletee hivyo hivyo. Mimi ndo nitamtibu kule. Wewe unanipenda mimi? Sasa niletee huyu diwani ambaye mimi pia ni ndugu yangu. Kwa sababu wote hawa Chama cha Mapinduzi kimechagua madiwani majembe. Kuna diwani hajasoma hapa, lakini hakubali utoto na ujinga katika jimbo la Kigoma mjini. Kuna madiwani wamesoma kama kina Bejo, kina Imidi, ambao wao pia watatusaidia kwa ajili ya kwenda kuendeleza manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Wapo madiwani ambao wao kazi yao ni kutafuta pesa ilipo. Wakina Musa Maulidi. Musa Maulidi yuko wapi? Yuko airport. Simuona kaenda kutafuta hela kwa Nchimbi huko. Unaona? Tuna madiwani ambao ni zaidi ya CIA forward safe. Njoo hapa ndugu yangu. Hapa.